Nimekutana na mtu ambaye ananikubali sana, kanifata nikiwa kama genius, ndugu yangu ibane. Niambie ndugu yangu. Unajua Waswahili hawakawiagi kampanga huyo. Haya, waambie wa binadamu.
Yaani jamani, mimi napenda kuwaambia tu ukweli. Huyu kaka ameshushwa na Mungu kwa ajili ya kusaidia watu. Mimi nimepita katika matatizo makubwa sana. Yaani mimi nilikuwa sikubali. Sio kwa ndugu, sio kwa kitu chochote. Yaani nilikuwa nikipita katika shida, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa akihitaji kunisikiliza. Lakini tangu nimekutana na huyu kaka, nasikilizwa, napigiwa simu, napewa chochote, yaani najikuta tu nina baraka. Mimi nilikuwa napigwa vita.
Waeleze tu kifupi.
Napigwa vita. Kaka. Mbona kuna pale napofanyia kazi, kuna jirani yangu.
Ndio.
Huyu jirani yangu akija sehemu ya kazi yangu, sehemu ya kazini kwangu, wanachukua kile kisu. Akiking'oa kile kisu, basi lazima nijikate. Na juzi mimi nimejikata ndani ya siku mbili, lakini kupitia maelekezo ya huyu kaka na dawa ambazo nizitoa
Bana, inatosha.
yani kidonda kimepona. Hebu angalia mkono.
Bana, msije mkasema bana wewe genius sijui kampanga sijui nini, mimi simjui huyu. Kanifuata ndugu yangu ananishukuru. Na hapa alipo tunaenda kupiga bomu, tunapandisha nyota ang'ae zaidi. Sasa ukweli unabaki ukweli tu, alafu original ni original tu. Bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Umeona kidole hichi?
Wanaona.
Bwana kila aking'oa kisu lazima nijikate. Tena nachimba kabisa, inachimba kabisa.
Lakini sasa mambo yote yataishia hapa hapa. Bana, mimi nashukuru sana ndugu yangu, asante sana bwana. Mimi nakutakia kila laheri, tuko pamoja. Bana, ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Unajua Mungu akikupa nishani kakupa tu.
Kaka
Bana, wasalimie mara mwisho tukate clip hii.
Mimi nasema Mungu azidi kukuweka zaidi, miaka zaidi, ili uzidi kusaidia watu.
Amin. Amin. Amin.
Maana mimi nipitia katika vikwazo. Mimi nilitamani mpaka kujinyonga.
Bana, basi tuishie hapo ndugu yangu, tuishie hapo.
Nilitamani mpaka kujinyonga. Mpaka nimekutafuta alafu mimi nitakiwa nije Jumapili.
Ndio.
Lakini kabla sijaja Jumapili, wakati najiandaa, nimekaa kitandani nikasema ngoja nipumzike kidogo. Nikimaliza kupumzika nije nipande gari kwa ajili nije huko. Lakini nilipitiwa na usingizi, huwezi amini.
Bana, vitu hivyo.
Nilipitiwa na usingizi, huwezi amini.
Lakini sasa hapa vimechemka. Bana.
Na siku hii ya leo, wakati najiandaa kuja asubuhi, Majirani zangu walikuwa wanaongea kuhusu mimi.
Ndio. Si wanajua unaenda kufunguka?
Wanapiga kelele kuhusu mimi.
Wanajua mziki mnene unaenda kufunguka. Bane. Haya, msije mkasema sijui kampanga sijui nini, mimi sinaga maisha ya kuigiza. Nikisema nimesema na nikisaidia nasaidia. Bana ndugu yangu asante. Bana simjui lakini kaja kunipa shukrani sana. Na mimi nitampandisha nyota mambo yake. Mimi napenda kila mtu afanikiwe.